Yangu naitwa Juma Suleiman Juma. Sasa ni kaimu mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kaskazini Pemba. Leo ni sikukuu, tunaenda kusherehekea sikukuu. Tunafahamiana eh? Nimesema nipite hapa nizungumze mawili matatu. Twendeni kwenye viwanja vya sikukuu kwa mwendo unaostahili kwenda. Tuache kwenda mwendo kasi. Mimi nina watoto, nadhani na wewe una watoto. Kwa utaratibu tuisherehekee sikukuu, siku nne zimalize, tuingie kwenye sita, tuje tusherehekee sita, basi kwa salama na amani. Jaribuni sana kwenda mwendo wa wastani, sio mwendo wa mbio, mwendo wa wastani na ikiwezekana mdogo kabisa. Tumejengewa barabara, serikali imejenga barabara maeneo ya Kiuyu huku. Nadhani kuliko hata carpet basi ina mabonde kuliko ile barabara vile ilivyo. Ile barabara ni nzuri lakini ni hatari. Tuchukue tahadhari sana tunapoendesha kwenye zile barabara. Wale watoto nao kule wanataka uhuru wa kutoka kwenda kutembea. Tushafahamiana eh? Kwa hiyo sisi wachache tuliopo, tutakapokutana na wenzetu tuwe mabalozi wa kuambia pale itakapofika muda kwamba umepata abiria kutoka kijiweni, isiyo unaenda mbio ili uje upate mwingine. Ah, hapana. Riski uliopangiwa na Mungu kuipata ni ile ile tu. Unaweza ukalazimisha baada ya riski ukapata riski, isiwe tena riziki, ukaja ukapata janga. Unayeumia ni wewe, ukikatika mguu ni wewe. Mimi nitakuja hospitali na mafaili yangu nitaandika na nini, jalada litaandaliwa, unakosa, tunakufikisha mahakamani huku na mguu wako kipande, haipendezi. Kwa hiyo tumepigiwa kelele sana, boda boda isiwe ni chanzo cha ajali kwa siku hizi nne. Kila mmoja aendeshe kwa tahadhari, lakini wengi wetu tuliopo hapa kuna kitu tumekisahau. Naomba tutakapotoka hapa tuende tukakitekeleze. Kofia ngumu, hatuna mahelmeti, tumeshajisahau. Ni kweli jamani? Unapopata ajali wewe ukiwa na helmeti na asiyekuwa na helmeti ni tofauti, madhara yake yanapokuja kichwani. Tushafahamiana eh? Nisisitize tena, hatujaja kwa ajili ya kutiana kibiru cha kukamatana kwa sasa, tumekuja kuwaelekeza. Kwa hiyo fuateni maelekezo, mkitoka hapa muende mukapeane huo ushauri ninaowapa. Kila mmoja aendeshe kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu za barabarani, ikiwa ni pamoja na kuvaa kofia ngumu.